Mambo kama wanajipiga wanaomboleza. Je, Ali Zain al-Abidina, kwa sababu alipokufa baba yao Al-Hussein alibakia Ali Zain al-Abidina na akabakia Umar ibn al-Hussein. Umar ibn al-Hussein alikuwa mdogo sana, alafu kulikuwa na Ali Zain al-Abidin. Sasa kama alibakia Umar ibn al-Hussein na Ali Zain al-Abidina, hawa Zain al-Abidin na huyu Umar ibn al-Hussein kwa nini hawakuomboleza? Kwa nini hawakujikata mapanga kwa ajili ya baba yao? Ina maana wao hawana uchungu na baba yao. Lakini pia kuna mtoto wa nani? Wa Zain al-Abidin, Ali Zain al-Abidin ambaye alikuwa anaitwa Zaid, ambaye pia mashia walimuua. Zaid ibn Ali ibn al-Hussein naye pia walimuua mashia. Yani walienda naye vitani, vita ilipoanza ikapamba moto, wao wakamkamata huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mtoto wa Ali Zain al-Abidina, wakamsalimisha kwa maadui. Walimkamata, wakamkamata, wakamfunga, wakasema jamani, maadui chukueni mtu wenu, sisi tuacheni. Sisi tumefahamiana hapo. Hao ndo ashiatu madha arrafidha. Yote tunayachukua kwenye historia. Historia ile yasahau haya mambo, imetuandikia na sisi tunayanukuu. Kwa hivyo jazakallahu khaira wa barakallahu fik kwa huu muhadhara qayyima, tumestafidi sana. Na kwa wale ambao hamfahamu hapa ni akhi Shaqiq Abu Abdul Wahhab Sheikh Ilyasa ibn Jum'a Ali Dodoma hakadha. Naam. Sheikh alikuwa ni mudiri wa markazi da'wa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua kwenda kusoma mamlaka al-Arabia Saudia harasaha Allah katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko Jamiatul Islamia anasoma, kama ambavyo mtu akiingia Jamiatul Islamia anakuwa anakusanya kati ya khairi mbili, khairi ya kusoma Jamia Islamia na khairi ya kusoma Masjid An-Nabawi. Yani kwa maana anasoma katika mashekhe wa jamia na mashekhe wa Al-Haram An-Nabawi, anasoma kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ndio bahati ambayo ameipata akhi Shaqiq. Tulikuwa tunafanya dawa kabla ya kwenda masomoni, tulikuwa tunazunguka kipindi kama hiki cha Ashura, tulikuwa tunazunguka msikiti mbalimbali, tunafanya dawa huku dawa kule, lakini walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua, ameenda kuongezea ilmu. Na hii ndio shanu talib ilmi, kwamba kila wakati anatakiwa aombe ziada katika ilmu.